Pokot Magharibi.
Zaidi ya watu 50 walifariki katika bonde la Kerio, kaunti ya Baringo kati ya mwaka 2019 na 2020. Ni hali ambayo iliacha maafa makubwa miongoni mwa wakazi ambao baadhi yao walijaribu kujikuna kichwa kuzuia hali kama hii kutokea tena. Na japo kuna mikakati ya kupanda miti kuzuia maporomoko zaidi siku za usoni, changamoto hizo bado zingalipo. Na mwanahabari wetu Claire Reshma anaarifu zaidi kwenye taarifa ifuatayo.
Hili ni eneo la bonde la Kerio kaskazini mwa bonde la Ufa, kaunti ya Baringo. Taswira hapa si ya kuvutia kutokana na mmomonyoko wa udongo baada ya maporomoko ya ardhi kati ya mwaka wa 2019 na 2020 ambapo watu zaidi ya 50 walifariki eneo la Chesogon. Mali nyingi ikiwemo mifugo ilisombwa na mafuriko huku maelfu ya wakazi wakilazimika kuhama kwao. Madhara ya maporomoko ya ardhi yangali dhahiri, wenyeji wasijue watakapoishi katika siku za usoni. Kulingana na mzee Isaia Chebi, eneo hili lilikuwa na miti pamoja na nyasi zilizotia nakshi ya kupendeza macho, lakini mambo yakageuka.
Labo vile unaona pande hii na pande hii, naona pande hii ni bonde kwa sababu ya gully erosion, ndio maji iliteremka pale. Siku ile ilikuwa hii area yote ilikuwa flat kuanzia 1980, 81, 82 mpaka na 84 area hii ilikuwa flat, lakini kwa sababu ya maji nchi ilisomba na maji, sasa ndio katika ipi bila vile unaona hapa.
Kulingana na wenyeji, wadau na mashirika mbalimbali wamejihusisha na upanzi wa miti hapa, lakini hawajafanikiwa kwenye azma yao. Kulingana nao, mikakati isipochukuliwa kwa haraka, mizozo ya malisho ya mifugo huenda ikazuka miongoni mwa jamii za hapa. Hata hivyo, palipo na nia, pana njia.
90% of Kerio Valley has been affected by this kind of land degradation. This land degradation is as a result of maybe of grazing, deforestation, and for this to be brought back to life, it requires a lot of interventions.
Bustani hii imewavutia wafugaji wa mifugo kutoka sehemu mbalimbali, lakini magorongo haya yanasababisha maafa ya mifugo na binadamu wanaoangukia ndani na kufa bila kujulikana. Wakazi wametakiwa kutokata miti na pia kupunguza idadi ya mifugo wao wanaotegemea sehemu ndogo ya malisho. Claire Reshma, Runinga ya Citizen.